Haya bwana, Yanga wamehusika, Yanga wamo kwenye hili kundi ambalo ni la kufungwa goli nyingi nyingi. Mambo yakoje? Ni kwamba moja kati ya vipigo vikubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni kile ambacho waliweza kukipata Young Africans dhidi ya kikosi cha Raja Casablanca mwaka 1998 kwa kufungwa mabao 6-0. Simba iliwahi kufungwa 5 na AS Vita, then baadaye wakaweza kufungwa 5 pia na Al Ahly kutoka pale nchini Misri, ila ushindi wao wa leo utaifanya kuweka historia ya moja ya klabu ambayo imetoa kichapo kizito katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tafahamu hivyo, na orodha ambayo ni ya vipigo vikubwa vikubwa Afrika, tunaanza mwaka 1998 Raja Casablanca iliifunga Young Africans hii hii ya Dar es Salaam goli 6-0. Lakini mwaka 2001 ASEC Mimosas iliweza kuifunga CR Belouizdad goli 7-0. Mwaka 2019 TP Mazembe iliweza kuwafunga Club Africain hii hii ya Tunisia goli 8-0. Sawa, mwaka 2023 rekodi inaandikwa kwenye dimba la Mkapa National Stadium, Simba 7 Horoya 0. Mambo namna gani? Yanga naye pia yumo kwenye hii mtimba akiwa anaweza kuunganishiwa magoli mengi mengi, na yeye ilikuwa ni mwaka 1998. Lakini kwa upande wa Simba nimekufahamisha ni zile 5-5, mambo yako hivyo.